Sawa kabisa. Tuelekee Shaitown.
Yes, tunaenda Shaitown ambako jana, kwa mtu ambaye hakusikia heka heka ambayo tulikuwa nayo ni kuhusiana na dada mmoja hivi ambaye alikuwa anaishi kijijini huko Shinyanga, ambapo wanakijiji wenzie wenyewe wanaita wananzengo walimshtukizia, au naweza nikasema walimshangaa kumuona ana mtoto ambaye huyo mtoto umri wake kama miaka 4 hivi, yani mitatu minne, kurudi naye pale kijijini.
Mm.
Huyo dada wanavyodai wenyewe alishauriwa mara nyingi, lakini hakuwahi kubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo watu wote pale kijijini wanajua kwamba hana uwezo huo wa kupata mtoto. Sasa walivyomwona amekuja na yule mtoto akapata hofu, mpaka ndugu yake mwenyewe kaka yake alipata hofu kuona kwamba dadangu huyu mtoto kampata wapi, kwa sababu kakutana naye mwenyewe anasema mwaka jana mwezi wa 5 hakuwa mjamzito, na hata kama angekuwa mjamzito sio kurudi na mtoto mkubwa kiasi kile. Umeona eh? Japo karudi hapo sio ana kadi mwenyewe la kliniki sijui nini, akiulizwa anasema mtoto wangu. Kapelekwa mpaka polisi, kasema mtoto wake. Kapeleka mpaka kwenye ofisi za serikali ya mtaa, kasema mtoto wake. Lakini wananzengo akasema haiwezekani, sio kweli, sio mwanae, hawezi kuwa na mtoto huyo kwa sababu hajawahi pia kupata mtoto na alikuwa ni mtu wa kuhangaikia mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja wakamuhisi kwamba mtoto amefanya nini? Amemuiba. Na ni kweli. Wakapiga simu huku kwangu ambako nilimpatia namba Zuhura, akafuatilia ile tukio, na jana tukawasikia wananzengo wakiwa wanasema hapana, yule mtoto sio kwake. Na baada ya Zuhura kwenda pale kufanya naye mahojiano, yule mama alifanya nini? Alikimbia pale kijijini.
Yeah.
Akaondoka, akamwacha yule mtoto na mama yake mzazi, yani bibi, akamwacha naye yule mtoto pale nyumbani.
Bibi.
Sasa jana baada ya kutoa ile heka heka, kwa bahati nzuri kuna watu waliweza kuisikia Mwanza, kwa sababu yule mtoto katika maelezo yake alisema mama yuko Mwanza na akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Paskazia. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanamjua na wanajua tukio la yule mtoto kupotea, na wananzengo huko Mwanza wote walikuwa wanashirikiana kumtafuta yule mtoto kwa kipindi kirefu, na inavyosemekana kumbe mtoto yule baada ya kupotea mambo yalienda mpaka kwenye imani za kishirikina. Umenisoma?
Huko Mwanza.
Lazima kwamba huyu hakuondoka hivi hivi, huyu
Mambo akaenda kwenye imani za kishirikina. Huyu mtoto
Mm.
kachukuliwa huyu.
kabisa, wengine wakawa wanajua ameshakufa. Yaani kila mtu akawa anasema ala kwake mambo ya kichawi, kwa sababu haiwezekani mtoto anacheza hapa, watu wanamuona aondoke tu ghafla ayeyuke, watu wasimuone. Huyo ameondoka kwenye imani za kishirikina. Kwa hiyo kidogo ilikuwa mtihani kule katika harakati za wananchi kumtafuta yule mtoto.
Mm.
Lakini bahati nzuri jana baada ya kusikia, tukaunganisha na mawasiliano ya Zuhura na waliweza kufika Shinyanga. Na bahati nzuri bibi alienda na picha, kwa sababu huyo mtoto kumbe alikuwa analewa na bibi.
Ya mtoto.
Kwa hiyo alienda na picha, alienda na majirani. Yaani walienda walikodisha gari.
Mashahidi
Mm.
Ilibidi wakodishe gari pamoja na diwani wao. Inabidi wakodishe gari, diwani wa Mwanza wa sehemu ambako anatokea huyo mtoto.
Diwani wa Mwanza sasa.
Kwa hiyo wakakodisha kabisa gari, wananzengo wakajaa, diwani, ndugu, jamaa, marafiki mpaka Shinyanga kwa ajili ya ushahidi. Kwa sababu mtu hawezi kufika, huyo mtoto kwangu ukapewa hivi hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walivyofika pale wakasema sisi tukifika pale, Zuhura akamwambia ikabidi tukifika pale nyumba ile yenye mtoto, cha kufanya, bibi simama, tulia hivyo hivyo, tuone mtoto kama atakukumbuka, anakujua,
Mm.
Sawa sawa.
tuone itakuwa vipi.
Mm.
Kwa bahati nzuri bibi alivyofika pale, yule mtoto akamwangalia, akamkumbuka bibi yake, akamkimbilia. Ndio mambo jinsi alivyokuwa yamekwenda. Lakini kwanza diwani ilibidi atoe shukrani zake baada ya kufika pale, kwa sababu diwani ndio alikuwa kama mkuu wa msafara. Diwani Shija wa huko kwa kijiji ambacho alikuwa anakaa huyo mtoto.
Kwa kufanikiwa kumpata huyu mtoto. Baada ya kupata taarifa leo kupitia chombo cha Clouds FM kwamba mtoto amepatikana, tukaamua kuongozana na wazazi wake na baadhi ya wananzengo kuja mpaka Shinyanga kuja kushuhudia na kumuona mtoto kama ni kweli. Bahati nzuri kwa kweli tumefanikiwa kumuona huyu mtoto. Shukrani zangu kubwa mimi ni kwa wananchi wa maeneo haya ambao wamefanikisha kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa kwenye vyombo vya habari ambavyo vimefanikisha mtoto huyu aweze kupatikana. Lakini shukrani zangu nyingine ni kwa mwenyekiti wa mtaa hasa katika maeneo haya na familia ambayo imeweza kumtambua na familia ambayo sasa baada ya mtoto huyu kuibiwa akampeleka nyumbani kwao, familia ambao walimuhisi kwamba huyu si mtoto, kwamba binti yetu hajawahi kuzaa. Hiyo familia nayo naipongeza. Kwa hiyo naomba tu labda familia zingine ziweze kuiga. Mnapokuwa na binti au kijana akipotea pengine akaja na mtoto kama labda hajawahi kuzaa, kwa hiyo ni jambo jema la kumjengea maisha. Kwa hiyo mimi natoa shukrani zangu kubwa sana kwa wale waliojitoa kwa moyo mmoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapatikana. Kwa hiyo mimi kikubwa nitakaporudi ni kwenda kuelezea wananchi ambao kwa muda karibia ni wiki mbili sasa wanaishi kwa hofu. Hofu iliyokuwepo kwamba mtoto huyu ameshafariki. Na hofu iliyokuwa ipo nyingine ni imani za kishirikina, kwamba mtoto huyu kaibiwa kwa imani za kishirikina.
Kaenda kutengeneza masuala ya kishirikina ambayo si jambo jema sana katika nchi yetu, lakini imani ilikuwa ni hiyo. Kumbe mtoto yuko hai. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Diwani. Diwani Shija.
Huyo Diwani Shija ambaye yuko Mwanza kwa kutoka katika kata ya Ngungumarwa ndo ambako anatokea. Sasa watu ikabidi wamuulize mama wa mwizi, niite hivyo naona, bibi yule ambaye alikuwa akiishi na yule mama yake na yule mwizi ambaye ameiba yule mtoto, kwamba mama wewe tumekuuliza kwamba kaja ni mjukuu wa mjukuu mtoto wa mwanangu, ilikuwaje?
Ukawa wanasema mjukuu.
Sasa mama leo sema ukweli, kwa sababu pale kulikuwa kuna wanakijiji wote, viongozi wa serikali, wananzengo washajaa hapo.
Wananzengo wamejaa.
Mama akapewa nafasi sasa azungumze.
Maria Gabriel, tusimulie kuhusu mtoto.
Kwa kweli huyo mtoto wangu ni mzurulaji tu, anatoka hapa muda mrefu anakuja tena. Sasa mimi alipokuja akija huku nilikuwa safarini, nilienda nenda huko nani Lyamdati, wakanipigia simu kaka zake, Tekela amekuja na mtoto, lakini mtoto huyo sio wa kwake tena, ni mtoto wa umri hata wa miaka 2.5 hata 3. Nikawaambia hivi, kesho nakuja huko nyumbani. Nikamkuta Tekela hapa hayupo. Wakaniambia hivi ameenda mjini na yule mtoto sijui alimpeleka kwa kaka yake tena. Jioni jioni sasa watu nikaona wanakuja watu wawili hapa, watatu, wane, hivyo hivyo. Mwishowe Tekela akaja. Alipofika Tekela akauliza hivi, kuna nini hapa? Sijui. Kabla hatujaongea naye yani Tekela. Sasa walipojaa watu
Moja, wakati wanakuuliza viongozi siku hiyo waambia kwamba hiyo ni mjukuu wako halali kabisa. Ukamana kilema hiyo.
siku hilo nilionja onja kidogo. Labda kweli niongee kweli, nilionja onja siku ile kweli kweli. Hiyo grupu nilionja onja kidogo.
Haya jamani, mmesini. Kwa hiyo tumsamehe bure, si ndio hivyo? Haya.
Bibi kwa vile alionja alisema mjukuu wa mwanae, kwa hiyo inabidi tu asamehewe, maana hakuna namna.
Yaani bibi hajamuunya maneno.
So jamani sikizeni hapa.
Ya jamani, mimi nilishaingia siko kule.
Tusameane. Tayari.
Ilibidi tu aseme nilionja.
Unajua hapo unajua ndio kitu kimoja kizuri, unajua ukisema ukweli unajua unamvunja nguvu kweli yule ambaye anakuja. Kwa sababu kweli bibi kweli niingia chocho kwa sababu tayari kwa ishapandisha povu.
Ndio maana akabidi aseme hivyo. Ila kuna kaka mtu ambaye kumbe yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuambia wananzengo baada ya kumuona dada yake amekuja na huyo mtoto kaka yake na yule dada.
Ah, umempata?
Alimpata jana akazungumza.
Sasa kweli mdogo wangu huyu alikuja hapa nyumbani tarehe 28 jioni, na mimi nipo kwangu, nikazipata hizo taarifa kwamba dada yako amekuja, na kweli nikaja nikamuona, nikamkuta na mtoto. Kaangalia mtoto ni mkubwa, kwa sababu tulionana naye mwaka jana mwezi wa 5. Nikaangalia mtoto ni wa miezi 4, miaka 4. Sasa hapo ikawa siliziki na huyo mtoto. Nikajaribu kumuuliza kwamba huyu mtoto umemzaa tarehe ngapi? Akasema nimemzaa tarehe 4 mwezi wa 3. Hapo sasa aliponiambia hapo, nikasitisha hapo kwanza kumuuliza. Nikasubiri mzazi, alikuwa amesafiri. Ikabidi nikampigia simu akaja. Alipokuja siku hiyo baada ya jioni kwamba tukae, tukafanya tena malumbano. Mama naye yuko juu kivingine tu. Kuna mdogo wangu naye anasema kwamba tukikae kwa hili swala ananipiga panga. Unaona? Ikabidi niende kwa uongozi. Nikaenda kwa kamanda wa sungusungu. Nikampigia simu akaja, kweli akapiga chonjo, watu wakajaa.
Kapiga chonjo.
Si ndo firimbi.
Yaani ilikuwa itisha watu ile.
Kwa sababu si mlimsikia jana katibu anasema alipiga nani? Yani kuita mbiu, wanaita nini mbiu
Yaani kuna filamu fulani zinapigwa za kuashiria mkusanyo wa watu ya.
Firimbi ya kukusanya wananzengo, wanakijiji.
Kama la mgambo vile.
Kama la mgambo. Nilikilia ujue kuna jambo. Watu wakakusanyikana wananzengo vipi?
Ndio.
Huyu mwenzetu kaja na mtoto hapa.
Ah, kumbe yote hayo yalifanyika.
Yalifanyika. Yalifanyika, watu waliitana wanakijiji wote.
Kweli bibi alionja.
Ili uwe mmoja kutoa pole katika hayo.
Ah.
Basi sawa.
Naona umemsikiliza na kaka mtu umemuelewa vizuri sana. Lakini tu mkumbuke kwamba tuko
Kumbe mengi yalifanyika.
kama kawaida. Mengi yamefanyika. Usi unashangaa tu bado wana nani wanaishi.
Basi kama ni hivyo Gea, ndio maana hata majirani wakawa bado wanamsisitizo kumwambia mtoto sio wako, mtoto sio wako, mtoto sio wako. Kwa sababu tayari kuna mambo mengi yalifanyika tayari. Mwanzoni nilisi tu wenyewe walikuwa na mashaka tu wawili watatu na vitu kama hivyo. Kumbe familia la mgambo likalia, watu wakaitwa wakafanyaje? Sawa.
Na watu wakamwona yule mtoto na mambo ndio kama alivyokuwa. Sasa nimezungumza na bibi kwa njia ya simu, bibi ya yule mtoto, kwa sababu yule mtoto alikuwa anaishi na bibi yake, kutaka kujua kwamba siku hiyo ilikuwaje mpaka mtoto alipotea.
Si kwamba mtoto amepotea.
Ya Ijumaa. Sasa nilikuwa nao hapa tu nyumbani, nikawapikia chai wakanywa, muda wa saa 5 akaanza kucheza tu hapo karibu tu, nipo karibu na mashine, wakaenda kucheza hapo mashineni hapo. Sasa walipoanza kucheza hapo, na mimi niko tu nyumbani, ni karibu karibu tu hapo. Wakati wa kurudi, akarudi wanakaa wawili, wa kiume na kakike kale kalipokuwa kamepotea. Sasa aliporudi akarudi yule mmoja, yule wa kike hakurudi. Na tukaanza tukamtazama hivi, huyu yuko wapi? Nikakauliza yuko wapi mwenzio? Na akasema hivi yuko hapo anacheza. Nikauliza wapi? Mfuate sasa. Kakaenda, kalipoenda kakarudi peke yake tu tena. Ndio tukafuatilia, kuanza kufuatilia sasa, kumwangalia tumuoni, tukaanza kutafuta tafuta kwa watoto wenzie, tunaulizia hamna. Sasa kaulizia tena, kalikuwepo katoto kakubwapo kidogo ka jirani hapo hivi, nilikuwa mnacheza na huyu mtoto mwenzio sasa alienda wapi? Sasa huyo pia alikuja mama mmoja hivi, sasa akaja akatuambia hivi, twendeni kawaninunulie pipi. Walipoenda sasa sijui kununua pipi, walipotembea tembea kidogo wakarudishwa wale wengine, so mwenyewe sijui akaambiwa twende, ndio kwenda hivyo hivyo tu, ndio tulivyokuwa tunasikia na nini taarifa hizo, katoto kalikuwa kanasema hivyo. Sasa tukaanza kutafuta tu sisi, tukaanza kutafuta, hamna hata kupata mtu. Ikaamkia siku ya Jumamosi, yaani ndo tukataarifu kwenye polisi, tukaenda kituoni hapo, tukaenda kwa nani usalama, kwa mwenyekiti wa nani wa kitongoji, ndio ikawa nani tu wakataarifu tu nzengo, wakajikusanya. Kesho yake Jumamosi ndo wakaanza kutafuta kama kizengo, wakasambaa kila sehemu, na tukasambaza sambaza kila sehemu taarifa.
Lakini hawakufanikiwa anasema.
Yaani hatukufanikiwa tu, tunaendelea tu kuwa tunaenda tunatafuta sasa, tunaenda tunatafuta sasa. Na odisia akaja akachukua picha akapeleka, akaenda sijui alienda kurusha sijui. Sasa ndo tukaendelea tena pia kutafuta sasa wenye mji hivyo hivyo tu. Jana sasa mida ya saa 6 ndo watu wakasikia kwenye redio ile mtoto anaitwa mtoto gani, anaitwa mtoto wenu anaitwa jina gani, anaitwa Pasi. Kuna katoto kanatangazwa humu, yaani kanaitwa Kapasi. Kapasi mtoto wako sio Pasi, ana miaka mingapi? 4. Nasema yeye ana miaka 4. Miaka wako sasa kanaitwa Kapasi, kanasema kana miaka 4. Ndio tukaanza sasa kufuatilia tu kwenda kumkuta, kumbe yuko Shinyanga. Wakati tunaambiwa na kale katoto tukajua kama mtu amechukuliwa labda kishirikina, kwa maana hapo mashineni waga wanakaa watu wengi, lakini walikuwa wanaulizwa, hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kumuona hivi labda amepita na mtu amechukuliwa, hamna. Yani kila mtu anauliza ni hamna. Ndio katoto hapo tu kalikuwa kanasema hivi amechukuliwa na mama mmoja hivi, aliambiwa twende tukanunue pipi. Hatukujua hivyo, mbona tulifanya maombi sasa, hatukudhibiti sana hivyo. Sawa na yenyewe tulikuwa tunagusia gusia, lakini kikubwa tulikuwa tunafanya maombi.
Maombi ndo alikuwa anafanya sana. Basi yamejibu.
Bibi anasema hivyo. Kwa kweli maombi yao yamejibu.
Na hapo kwenye kumgusia gusia kwa namgusia kwamba labda alikuwa ni mambo ya kishirikina au?
Yamejibu. Anasema japo alikuwa anagusia gusia, lakini zaidi wao walikuwa wanafanya maombi. Yaani hapa sasa wananzengo sasa.
No.
Si unajua wewe mwenyewe unaweza ukawa huna habari hiyo, lakini
Basi labda tumtafute mganga.
ndugu jamaa na marafiki.
Angalie.
Ndio, na wananchi wanakuwa wanatumia sana waganga pia pale ambapo mtoto mara nyingi anapotea. So nakumbuka hata ile issue ya Kawe tu hapa, yule mtoto aloenda madrasa sijui na mwenzie
Hakurudi.
Akurudi yule.
hakurudi.
Mganga kaanza kukimbiza kuku mtaani.
Mganga kafanya kajaza mtaa kafukuza kuku
Eti
Hapo ndipo unapoona mganga anapata sifa, anachukua pointi 3 hapo.
anasemaje mtoto yuko humu humu.
Nyumba hizi hizi.
Maeneo haya haya, nyumba hizi hizi watu wanapasua na uchawi, wajiseme wenyewe mganga fanya ya kufanya, kumbe mtoto yuko Kariakoo anafanya biashara, anauzishwa na mama.
Anauzishwa mandazi, kaokotwa na mtu basi uuze mandazi mtoto.
Ehe.
Mtoto anauza mandazi. Kwa hapa kumbuka.
Lakini pia ile ni fundisho unajua eh? Ni fundisho.
We mganga waganga. Yaani yule mganga alikuwa muongo. Yule pale Kawe, yule kiboko.
Lakini kwani Gea, tangu umeanza kutupa stori za waganga, ipi ambayo ilijibu?
Hakuna.
Hakuna. Yule aloambiwa atoe milioni 2 na shilingi 100, ile story mpaka tulichoka kuisikiliza.
Hakuna. Mpaka kesho yupo yule mama Kisura. Yupo mpaka leo mwanae hajampata.
Yule sasa mwanasi alifariki.
Si ndio akaambiwa atarudi?
Mganga akamwambia atarudi.
Kwani wewe milioni 1 na shilingi 100 si watu waliofariki?
Sasa kesa namna hiyo waganga, mtoto kapotea amrudishe, mtoto kafariki amrudishe, hazijawahi kuzaa matunda, lakini bado wananchi hatujawahi kuacha pia.
Kabisa. Kabisa watu bado wanaendelea. Kama yule kuna mmoja alipigwa Kinondoni, mtoto alifariki akajifanya anamrudisha.
Imani ikitumiwa kibaya sana. Huyo anakuja. Huyo.
Akawa anachimba shimo, kumbe ndani ya ndoo za maji kaeka mdoli. Jamani alipigwa yule.
Kwa hiyo akatoa mdoli
Na ukumbukaga wewe.
Kumbe
Tena
badala ya mtoto.
yani alifunga yule mdoli, alimfunga kama mtoto.
Kinondoni studio chini.
Alafu akawa kama kamfunga funga. Wewe unakumbuka hiyo issue?
Nakumbuka hiyo.
Huyo mtoto yuko hapa, kachimbiwa hapa mtoto hapa kwenye shimo. Leteni ndoo za maji. Leteni ndoo za maji, watu wanaleta, watu wanaleta.
Watu wanaleta. Sasa kile kitu tunapeleka.
Alafu kuna mtu mmoja alimshtukizia akasema nyinyi huyu anawadanganyeni, subiri huyu hatoabidi.
Haya tuna boy.
Kwa hiyo akatoa mtoto wa sanamu.
Kumbe ana mdoli.
Akasema jamaa mwangalieni huyo huyo. Mwangalieni fundisho huyo huyo.
Mdoli alikuwa yani alikuwa anataka kuzuga watu pale wafafagisa tu kidogo kama awapoteze malengo afu awaambie mtoto huyu.
Wakamshika Huyu hapa.
Kwa sababu alikuwa yule mdoli.
Na kwanza angewapotezaje malengo afu awaambie huyu mtoto wa sanamu?
Sasa kuna watu ambao walikuwa wamekaza jicho pale wanasema huyu anatufanya sisi wajinga leo tutamuonyesha. Yaani kuna watu walikuwa wamekaza jicho kwenye lile shimo. Walisema huyu muongo kwa sababu sisi tunajua mtoto ameumwa, mtoto amefariki. Yeye anakujaje kutuambia kwamba mtoto yupo? Yaani wewe kuna mwingine Tandale hivyo hivyo, kaagiza kuku. Unakumbuka yule Tandale? Mateja akamwambia usitulirudisha kuku. Eti mganga anakimbizwa anakimbia na kuku. Akamwambia we hiyo hela tumechanga sisi tumenunua huyo kuku rudisha.
Hakufanikiwa kwa mtu. Nani kafanikiwa?
Waongo, hakuna. Hakuna.
Hakuna mtu anayefanikiwa.
Si ndio kama ile issue inakuja nayo.
Lakini wananchi bado hatuachi. Yaani kesi kama hizi. Mfano kama vile nakwambia, afu uzuri yule mtoto amekumbuka sehemu alipotea, eh? Ni kweli.
Kasema nilikuwa mashineni kwetu Mwanza.
Nilikuwa mashine. Na yule bibi naye kasema hivyo hivyo, na kweli mtoto alikuwa mashineni.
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 Sasa mashineni ni sehemu ambayo ina movement ya watu wengi. Unajiuliza kwa nini, ina maana hata mtu mmoja alomuona hakuna.
Mwingiliano ule unaingia unatoka.
Huyu kaondoka kimazingara.
Ndio hicho.
Ndio hilo.
Ndio hicho. Ndio hilo. Lakini mtoto mdogo ambaye alikuwa anacheza naye alikuwa anawaambia kwamba kuna mama kamwambia twende nikakununulie pipi.
Kuna mtoto aliwaambia.
Katoto alikuwa anasisitiza kuambia kwamba ameondoka naye.
Wale ambao wanacheza nao pale.
Sawa.
Sema watu hawajamzingatia.
Lakini pia Gea na mashaka na dada mwenyewe aliyeiba mtoto. Jana nilikuuliza swali moja. Walivyokuwa wanamtania labda wanachezea tumbo lake, anaweka nguo, nikakuuliza yuko sawa?
Akiweka matambara.
Sababu twende mbele turudi nyuma. Hata kama mimi nina shida na mtoto, nazuga kuweka matambara, ndio watu wananitania, wanashika matumbo yangu, wanafanyaje? Uone kama kidogo hapo kuna shida.
Yuko sawa.
Yaani mpaka watoto wanamtania mtu mmoja wanadeny haya.
Yuko sawa.
Nini la mgambo limelia, watu wamejaa, wamefanya. Upo naye tu mtoto wake.
Ndio, yupo sawa, ana akili zake timamu. Kapelekwa mpaka polisi. Na akasema mtoto kwake polisi amemwachia.
Lakini hapo kukumbuka Husna kwamba pengine huyu anaweza kama alishaathirika kisaikolojia.
Wana huyu anahitaji tu mtoto Husna.
Kwa sababu alishaolewa mara mbili na akashindwa, yani hakupata mtoto.
Hakupata mtoto.
Unajua?
Yaani wewe tu shida yake ni mtoto. Yaani unamwona anasumbuka
Unajua?
Sasa ndo aibe, kwa sababu Gea unajua shida ile unawaambukiza na wenzio, unajua cheki maisha alivyoyagharimu watu.
kote, anapata shida. Ni kweli imekuwa mtihani. Kuiba sio sawa.
Alafu umesema mtoto yuko na bibi yake, mamake.
Mamake mtoto kumbe alishafariki. Kwa mtoto anaishi na bibi.